Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo mchana wa leo. Ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Siku nyingine tena tunakutana katika makala pekee ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa. Tunakutembeza kila pembe kote ulimwenguni makusudi uweze kupokea taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Na kumbuka taarifa hizi zimewezeshwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka mtazamaji, ni mengi tuliyokuandalia hivi leo, ikiwemo taarifa kutoka Sudan ambapo watu 270 wameuawa huku mzozo mbaya wa kijeshi ukiendelea nchini humo, nayo jamii ya kimataifa ikitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano hayo.
Bila shaka na pia Umoja wa Mataifa waibua wasiwasi mkubwa kuhusiana na ripoti kwamba Marekani inachunguza mawasiliano ya katibu mkuu wa umoja huo huku mtu aliyevuja hati za kijasusi za Marekani akikamatwa.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Mtazamaji, dakika ni 30, tuko hapa kukuletea ya ulimwengu. Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Sudan. Mapigano baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la Rapid Support Forces nchini humo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 270 huku wengine zaidi ya 2600 wakijeruhiwa, ambapo milio ya risasi na milipuko ilisikika kote jijini Khartoum.
Kulingana na taarifa za vyombo vya habari, makabiliano makali yameendelea karibu na kituo cha kijeshi nchini humo, ikulu ya rais, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum na kwenye vituo vya kundi la RSF kusini mwa jiji kuu. Kundi la RSF siku ya Jumanne lilitangaza kwamba limekubali mpango wa kimataifa wa kusitisha vita na jeshi la nchi hiyo kwa muda wa saa 24 kwa sababu za kibinadamu, huku jeshi la nchi hiyo likisema kwenye taarifa kwamba halifahamu ushirikishi wowote wa upatanishi wa jamii ya kimataifa kuhusu mkataba wa kusitisha vita. Kwingineko, shirika la mataifa ya Kiarabu liliandaa mkutano wa dharura jijini Cairo, Misri, ambapo wawakilishi wa mataifa ya Kiarabu walijadili makabiliano ya kijeshi nchini Sudan na kukariri umuhimu wa kukomeshwa mara moja kwa mapigano ili kuwalinda raia na uhuru wa nchi hiyo. Wakati huo huo, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na mwenzake wa Sudan Kusini Salva Kiir walitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita hivyo walipowasiliana kwa njia ya simu. Naye katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa viongozi wa makundi mawili yanayozozana kusitisha uhasama na kuanzisha mashauriano ili kusuluhisha mzozo huo. Alishtumu vifo na majeraha yanayosababishiwa raia na wahudumu wa mashirika ya utoaji misaada ya kibinadamu pamoja na uporaji wa mali. Alisema ameshauriana na Muungano wa Afrika, shirika la mataifa ya Kiarabu na viongozi wa ukanda huu kuhusu swala hilo. Na viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki akiwemo Rais William Ruto wa Kenya na mwenzake wa Uganda, Somalia na Djibouti wametoa wito wa kusitishwa kwa vita nchini Sudan, huku wakishiriki kwenye ujumbe wa shirika la IGAD kutafuta suluhu kwa mzozo huo.
Pamoja na taarifa hiyo, Umoja wa Mataifa umeibua wasiwasi mkubwa rasmi kwa Marekani kuhusiana na ripoti za kuchunguzwa kwa mawasiliano ya katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres, kwa mujibu wa msemaji mmoja wa umoja huo.
We have now officially expressed to the host country our concern regarding the recent reports that communications of the Secretary General and other senior UN officials have been the subject.
Stefan Dujarric ambaye ni hatibu wa Guterres aliyesema hayo kwenye mkutano wa kila siku na wanahabari, ambapo aliwaarifu kwamba kumekuwa na ripoti kwa mawasiliano ya katibu mkuu na maafisa wengine wakuu wa umoja huo yamekuwa yakichunguzwa na kuingiliwa na serikali ya Marekani. Alisema wamebainisha kwamba vitendo kama hivyo vinakiuka majukumu ya Marekani kuambatana na mkataba kuhusu hadhi na kinga ya umoja huo. Jarida la Washington liliripoti kwamba kulingana na ripoti nne za siri ilizokuwa nazo, Marekani ilichunguza na kukusanya taarifa za kijasusi kuhusu Guterres. Hati hizo ambazo mbili kati yazo hazikuwa zimeripotiwa awali zinaelezea mawasiliano yaliyodukuliwa yaliyobainisha mawasiliano baina ya Guterres na maafisa wakuu wa umoja huo na viongozi duniani, kwa mujibu wa jarida hilo.
Today, the Justice Department arrested Jack Douglas Teixeira in connection with an investigation into alleged unauthorized removal Retention and transmission of classified.
Kwingineko, mtu aliyefichua hati za kijasusi za Marekani ni kijana kwa jina Jack Teixeira anayehudumu kwenye kitengo cha kijasusi cha kikosi cha jeshi la wanaanga cha Massachusetts, kwa mujibu wa jarida la New York Times. Kijana huyo alizieneza kwa njia ya mtandao.
Naam, mamia ya wafungwa wa kivita nchini Yemen wakiwemo raia wa Saudi Arabia waliachiliwa huru mwishoni mwa juma lililopita kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Sanaa kama sehemu ya mabadilishano ya wafungwa yaliyofanikishwa na kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu.
Shughuli hiyo ilihusisha takriban wafungwa 900 kutoka Saudi Arabia na kundi la waasi la Houthi, huku mashauriano ya amani yakiendelea ili kukomesha vita vilivyodumu kwa miaka 8 nchini Yemen. Ubadilishanaji huo wa wafungwa unachukuliwa kuwa ishara muhimu ya kuimarisha imani baina ya pande zinazozozana na kuweka msingi wa mashauriano yajayo ya amani. Hatua hiyo imeleta matumaini ya kusuluhishwa kwa njia ya amani kwa mzozo uliokumba nchi hiyo kwa zaidi ya miaka 8 na kuwasababishia raia mateso yasiyo kifani. Yemen imekumbwa na vita tangu wanamgambo wa kundi la Houthi wanaoungwa mkono na Iran walipotoa udhibiti wa miji kadhaa mikuu kaskazini mwa nchi hiyo na kuifurusha serikali ya nchi hiyo inayoungwa mkono na Saudi Arabia kutoka jiji kuu Sanaa. Mzozo unaoendelea umesababisha vifo vya idadi kubwa ya watu na kusababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu nchini humo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikamilisha ziara yake ya siku 2 nchini Somalia huku akitoa wito kwa wafadhili kuimarisha usaidizi wa kibinadamu ili kuepusha mzozo nchini humo ambako baa la njaa linanukia.
Guterres alizungumzia haja ya dharura ya kuchukua hatua za dharura kuepusha janga kutokana na ukame unaoendelea nchini humo. Alisema kati ya sasa na mwezi Juni, raia milioni 6.5 wa nchi hiyo wanatarajiwa kukumbwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula.
I also bring a message of hope and renewal. The United Nations stands in solidarity with the Somali people.
Alikuwa akihutubia wanahabari katika jiji kuu Mogadishu mwishoni mwa ziara yake. Alisema hali inayojiri inaibua wasiwasi na kwamba mabadiliko ya hali ya anga yanazua changamoto kubwa katika nchi hiyo ambayo imeshuhudia misimu mitano mtawalia ya mvua duni. Alisema kuwa ukame huo ulisababisha vifo vya watu 43,000 mwaka uliopita, huku watu milioni 1.4 wakilazimika kuondoka kwenye makazi yao, ambapo asilimia 80 kati yao ni wanawake na watoto. Alisema ongezeko la bei za vyakula linazidisha njaa na utapiamlo huku jamii maskini zikikabiliwa na baa la njaa. Alitoa wito kwa wafadhili kusaidia raia milioni 8.25 wa nchi hiyo wanaohitaji usaidizi wa kibinadamu na ulinzi kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mpango wa mwaka huu wa Umoja wa Mataifa wa kutoa misaada ya kibinadamu unaonuia kukusanya dola bilioni 2.6 za Kimarekani umepata asilimia 15 pekee ya kiasi hicho.
Naam, maelfu ya Wapalestina huko Gaza waliadhimisha siku ya kimataifa ya Quds huku wakiandamana kulalamikia mavazi ya maafisa wa polisi wa Israel kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa mashariki mwa Jerusalem ambalo ndilo eneo la tatu za takatifu zaidi katika dini ya Kiislamu.
Waandamanaji hao waliopeperusha bendera za Kipalestina na kuonyesha picha za msikiti wa Al-Aqsa waliandamana kwenye ukanda huo na kuimba nyimbo za kushtumu dhulma za Israel dhidi ya Jerusalem na waumini wa Kipalestina katika eneo hilo. Siku ya Quds ni hafla ya Kipalestina iliyoanzishwa na Iran mwaka wa 1979 na huidhinishwa kila mwaka katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Kiislamu wa Ramadhan ambayo ilikuwa tarehe 14 mwezi huu. Wapalestina walikariri kwamba Palestina ni eneo lao na kwamba Jerusalem ndio jiji kuu na kwamba wataendeleza maasi hadi eneo hilo lote litakapokombolewa. Wakati wa maandamano haya, afisa mkuu wa chama cha Popular Front Lu Al-Kariuti alitoa hotuba kwa niaba ya makundi ya Kipalestina ambapo alitoa wito wa juhudi za pamoja za Waarabu na Waislamu za kukabiliana na hatua ya Israel ya kukaa kwenye maeneo ya Wapalestina na kuhakikisha Wapalestina wanapata haki yao.
Kundi la Hamas linalotawala Gaza lilisema kwenye taarifa kwamba siku hiyo ni fursa ya juhudi za pamoja za kutetea eneo hilo takatifu. Mapema mwezi huu vikosi vya Israel vilitekeleza mashambulizi kwa siku mbili mfululizo kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem, wakirusha gesi ya kutoza machozi na mafuruneti ili kuwatawanya waumini wa Kipalestina. Mashambulizi hayo yalitekelezwa wakati Waislamu wanaadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na Wayahudi wakiadhimisha sikukuu ya Pasaka. Kwingineko, mamilioni ya raia wa Iran waliungana na Palestina kuadhimisha siku hiyo na kupinga makazi ya Israel.
Na vijana kutoka Ethiopia wanaotafuta ajira wanakabiliwa na hatari ya ulanguzi wa binadamu huku serikali ikitekeleza juhudi za kuwarejesha waathiriwa wa uovu huo kutoka Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa wataalamu.
Vijana kutoka Ethiopia wameendelea kusafirishwa kimagendo na walanguzi kutoka miji mbalimbali nchini humo hadi barani Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika Kusini, kwa mujibu wa wataalam waliozungumza hivi majuzi na shirika la Xinhua kwenye warsha kuhusu rasimu ya mpango wa kuzuia ulanguzi wa binadamu nchini humo. Dereje Telbuye, ambaye ni afisa mkuu wa idara ya kuzuia ulanguzi wa binadamu iliyo kwenye wizara kuhusu wanawake, watoto na vijana, alisema kuwa ongezeko la visa vya ulanguzi wa binadamu nchini humo linatokana na ahadi za uongo za walanguzi kwa waathiriwa na ukosefu wa uhamasisho kwa vijana katika maeneo ya mashinani. Alisema kuwa umaskini, ukosefu wa ajira na uhaba wa rasilimali ndizo sababu kuu za wahamiaji kutoka nchini hiyo kuathirika kutokana na ulanguzi wa binadamu. Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ilisema kuwa takriban raia 131,000 wa nchi hiyo wamerejeshwa kutoka Saudi Arabia kipindi cha mwaka mmoja.
Mtazamaji, taarifa hii inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya. Usiende mbali, kwani sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Naam, hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala ya leo.
Katika awamu hii ya pili, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo FAO lilitoa ripoti iliyosema kuwa kuimarisha upatikanaji wa ujuzi na rasilimali kwa wanawake wanaofanya kazi katika sekta za chakula na kilimo kunaweza kuimarisha ukuaji duniani na kuchangia pakubwa katika kuwalisha mamilioni ya watu kote duniani.
Ripoti hiyo kuhusu hadhi ya wanawake katika mifumo ya kilimo cha uzalishaji chakula ilisema kuwa ukosefu wa usawa wa kijinsia kama vile malipo ya chini na ukosefu wa elimu ya kutosha kwa wanawake husababisha mpengo la asilimia 24 katika uzalishaji miongoni mwa wakulima wanawake na wanaume kwenye mashamba yenye ukubwa sawa. Ripoti hiyo ilisema kuwa kwa vile zaidi ya theluthi moja ya wanawake wanaofanya kazi duniani wameajiriwa katika mifumo hiyo inayojumuisha uzalishaji chakula na pia bidhaa zisizo za vyakula na shughuli zinazohusiana nayo ikiwemo uhifadhi, usafirishaji, utayarishaji na usambazaji chakula, kutafuta mbinu za kuimarisha uzalishaji wao kutaboresha pato jumla duniani kwa takriban dola trilioni za Kimarekani. Ilisema kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza idadi ya watu wasio na chakula cha kutosha kwa milioni 45. Vilevile ilisema kuwa licha ya kuimarika kwa hali katika muda wa mwongo mmoja uliopita, wanawake wamesalia kunyimwa haki ya kumiliki ardhi wakilinganishwa na wanaume, ikiwemo kutolindwa kwa haki za wanawake za kumiliki ardhi katika nchi 44 kati ya 46 zilizochunguzwa kwa minajili ya ripoti hiyo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, Umoja wa Mataifa uliandaa maombi ya madhehebu mbalimbali kuombea amani katika kipindi maalum kwenye kalenda ya kidini ambapo Wakristo na Wayahudi walikuwa wakisherehekea Pasaka, Waislamu wakiadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na Wasikh wakisherehekea Vaisakhi.
Kwenye hotuba yake ya ufunguzi, katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres alisema kuwa amani inahitajika zaidi katika kipindi hiki ambako migawanyiko imekithiri. Alikariri ujumbe wa umoja wa watu, sayari hii Na amani. Vilevile alisema kwamba amani inahitajika wakati huu ambapo vita na mizozo inasababisha uhalifu, umaskini na njaa, huko mamilioni ya watu wakipoteza makazi. Guterres alisema mabadiliko ya hali ya anga ni changamoto kubwa zaidi. Matamshi yake yalifuatiliwa na maombi ya amani kutoka kwa viongozi wa kidini wa Kibudha, Kikristo, Kihindi, Kiislamu na Kisikh. Hafla hiyo iliandaliwa mbele ya sanamu ya bunduki inayofahamika kuwa ishara bora zaidi ya amani kwenye majengo ya umoja huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Austin Mirambo.
Uturuki na Misri zilishirikiana kwa karibu sana kuhusiana na masuala ya kanda hiyo, hasa juu ya Libya na Syria, kwa mujibu wa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki, Mevlut Cavusoglu.
Cavusoglu aliyesema hayo kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari katika jiji kuu la Ankara baina yake na mwenzake wa Misri Sameh Shukri aliyezuru nchi hiyo. Alisema kuwa kuleta amani na uthabiti wa kudumu nchini Syria ni muhimu kwa Uturuki na Misri na kwamba nchi hizo mbili zimekubaliana kushirikiana kwa karibu na kubadilishana maoni kuhusiana na suala hilo. Cavusoglu alisema kuwa nchi hizo mbili pia zilijadili mipango ya kuandaa kongamano baina ya marais wa nchi hizo mbili na kuwateua mabalozi kwa pamoja. Kwa upande wake, Shukri alisema Misri inanuia kuimarisha uhusiano na Uturuki kwa manufaa ya raia wa nchi hizo mbili. Kadhalika alisema nchi hizo mbili zitashirikiana kuhusiana na suala la Wapalestina. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Tukisonga mbele, idadi ya watu nchini Japan ilipungua hadi watu milioni 124.95 mwaka uliopita, huo ukiwa ni mwaka wa 12 mtawalia wa kupungua kwa idadi ya watu nchini humo kwa mujibu wa takwimu za serikali.
Kufikia tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka uliopita, idadi ya watu wakiwemo raia wa kigeni ilipungua kwa 556,000 au asilimia 0.44 kutoka mwaka uliotangulia, kwa mujibu wa takwimu za hivi punde zilizotolewa na Wizara ya Masuala ya Kitaifa na Mawasiliano. Idadi ya raia wa nchi hiyo iliyokuwa milioni 122 ilipungua kwa 750,000, ambapo idadi hiyo imeendelea kupungua tangu mwaka 2011 kwa mujibu wa ripoti ya wizara hiyo. Shirika la habari la Kyodo liliripoti kwamba hiki ndicho kiwango kikubwa zaidi cha kupungua kwa idadi hiyo tangu takwimu za kulinganisha idadi ya watu zilipoanza kuhifadhiwa mwaka 1950. Mkuu wa mawaziri nchini humo Hirokazu Matsuno aliwaarifu wanahabari kwamba serikali itashughulikia kwa dharura kupungua kwa kiwango cha uzazi nchini humo. Kwenye takwimu za hivi punde, idadi ya vijana wa umri wa chini ya miaka 15 ilikuwa milioni 14.5, hii ikiwa asilimia ndogo zaidi ya 11.6 idadi ya watu, huku wale walio na umri wa miaka 65 na zaidi wakiwa takriban milioni 36.23, ambapo iliongezeka kwa asilimia ndogo kutoka mwaka uliotangulia na kuwa asilimia 29 ya jumla ya watu. Kati ya idadi hiyo ya watu, asilimia 48.6 ni wanawake, ambapo imepungua kwa mwaka wa 15 mtawalia, huku idadi ya wanawake ikipungua kwa mwaka wa 12 mtawalia na kuwa asilimia 51.4. Huku kiwango cha uzazi kikipungua na idadi ya wazee kuongezeka, nayo idadi ya wafanyikazi ikipungua na mifumo ya kimatibabu na kijamii kuzidiwa na mzigo wa kifedha, nchi hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa zaidi. Serikali ya nchi hiyo imechukua hatua za kuimarisha sera kuhusu watoto, huku ikianzisha shirika maalum la kushughulikia kwa njia bora zaidi sera hizo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Namna turejee barani Afrika, huko Nigeria ambapo shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji lilifanikisha hatua ya kuwarejesha nchini mwao wahamiaji 152 kutoka nchini Nigeria waliokuwa wakiishi nchini Libya kinyume cha sheria. Jione.
Kama sehemu ya juhudi za kurejea nyumbani kwa hiari kati ya serikali ya Nigeria na shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji, pande hizo mbili zilishirikiana kurahisisha mpango wa raia wa Nigeria kurejea nchini kwao huku wakiwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Murtala Mohammed jijini Lagos. Juhudi hizo za kuwarejesha nchini kwao zimetekelezwa kwa mara ya tatu mwaka huu kulingana na taarifa ya mkuu wa shughuli katika ubalozi wa Nigeria nchini Libya, Kabiru Musa.
Yamkini raia 500 wa Nigeria wamerejeshwa nchini kwao kutoka Libya. Musa aliongeza kusema kwamba Libya huwa kituo kwa wahamiaji wasio na vyeti wanaoelekea kwenye mataifa ya magharibi na maeneo mengine duniani, ambapo wengi wao hukwama huko na kushindwa kuendelea na safari zao. Aliwapongeza maafisa nchini Libya kwa usaidizi na ushirikiano wao pamoja na serikali, Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na shirika la uhamiaji kwa juhudi zao za pamoja za kuunga mkono shughuli hiyo. Musa pia alisema kuwa takriban raia 4,000 wa Nigeria waliokwama nchini Libya kuanzia mwaka uliopita walirejeshwa nchini kwao, huku akielezea matumaini kwamba idadi hiyo itaongezeka mwaka huu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Na China imeendeleza miradi ya maendeleo na usaidizi hasa wa kimatibabu na kiteknolojia katika nchi mbalimbali kote duniani. Tazama.
Kenya iliandaa hafla ya kutangaza makala yajayo ya 133 ya uuzaji na uagizaji bidhaa nchini China yaliyoanza tarehe 15 mwezi huu hadi tarehe 5 mwezi ujao. Hafla hiyo iliyoandaliwa jijini Nairobi iliwavutia washiriki wakiwemo waratibu sera wakuu na China ikitekeleza warsha ya siku 2 ya utoaji mafunzo nchini Tanzania ili kuimarisha juhudi za kuhifadhi maji kwenye maziwa makuu nchini humo. Mafunzo hayo yaliangazia mazingira na mfumo ikolojia wa ziwa, kuwepo kwa maji ya kutosha na usimamizi wa chemichemi, na yaliyowaleta pamoja wataalam kutoka Tanzania, Malawi, Zambia, Uganda, Burundi, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwingineko, walimu wa lugha ya Kichina kutoka Ghana na China walisema wanafunzi kutoka Ghana wanaofuzu katika lugha hiyo wana fursa bora zaidi za kupata ajira. Na ubalozi wa China na chama cha kibiashara cha China nchini Misri ziliandaa hafla ya usambazaji chakula kwa raia maskini wa Misri wakati wa mwezi mtukufu wa Kiislamu wa Ramadhan. Na China imechangia pakubwa katika kuboresha huduma za afya nchini Morocco, kwa mujibu wa afisa mmoja wa afya. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na hatimaye tuelekee huko Barcelona. Hospitali ya chuo kikuu cha Vall d'Hebron jijini Barcelona imetekeleza upasuaji wa kwanza kabisa duniani wa mapafu kwa kutumia roboti ambao hauhitaji kukata mfupa. Tizama.
Wapasuaji walisema walitumia roboti ya kimatibabu kukata sehemu ya sentimita 8 juu ya kiwambo, kuondoa pafu lililokuwa na tatizo na kuweka jingine. Utaratibu huo unaepusha ule wa zamani wa kutenganisha mbavu ili kufungua kifua, ambao ndio umekuwa utaratibu pekee kufikia sasa. Madaktari hao walisema kwamba utaratibu huo mpya unampunguzia mgonjwa maumivu, kwani kidonda hupona kwa urahisi zaidi. Upasuaji huo wa kwanza wa aina hiyo uliotekelezwa na wataalamu wa huduma mbalimbali za kimatibabu hospitalini humo ulifanyiwa mgonjwa kwa jina Xavier mwenye umri wa miaka 65 aliyehitaji upasuaji wa kuwekewa pafu jingine kutokana na ugonjwa. Xavier amekuwa na matatizo ya mapafu tangu mwaka 2005. Tangu wakati huo uwezo wa mapafu yake ulipungua na hivyo akahitaji kufanyiwa upasuaji. Wataalamu waliomfanyia upasuaji huo walisema kuwa kadri unavyoendelea kutekelezwa ndivyo utaimarishwa zaidi, na wanabashiri kwamba upasuaji wa kwanza wa mapafu yote mawili kwa kutumia mbinu hiyo huenda ukatekelezwa katika muda wa miezi michache ijayo. Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha makala ya leo.
Na ni kutoa tu shukrani zetu kwa muda wako mtazamaji na pia kwa utazamaji wako. Shukrani sana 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 kwa niaba ya wote na kutakieni nyote wikendi njema. Mimi ni Isaac Lemoka.
Kwa niaba ya shirika la KBC na shirika la Xinhua tunasema asante sana kwa muda wako mtazamaji. Tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.